Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ulisemaga kwamba ulisemaga Juma Lokole amuelewage Hamisa.
Yeye mwenyewe sio mimi nisema, Juma Lokole ndo alisema.
Hampendi Hamisa?
Mange Kimambi, Tanasha na Tanasha wote hao.
Mange Kimambi. Tanasha alisema?
Tanasha, Mange Kimambi, kwa sababu tulishachambana na Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Nimesema watu kama watu wanne, Mange Kimambi, Hamisa, Tanasha, sina nani, watu ambao hawaelewi kabisa. Kwa maana yake ukiona namuongelea Hamisa vizuri ujue kuna kitu.
Alisema jamani, alisema watu watatu, Tanasha hakuwemo. Alisema ni Hamisa, Mange Kimambi na mtu mwingine. Juma Lokole bwana kamposti hapa mwanadada Hamisa Mobetto akiwa katika muonekano ule ambao tumetoka kukuletea hiyo story kwamba watu wameweza kumshambulia sana Hamisa Mobetto kuvaa mkoba ambao ni kampuni tofauti na ile ambayo watu wanifahamu, lakini maandishi yamegeuzwa.
Okay.
Kwa watu kama kawaida si unajuaga kwamba kama mtu ameanzisha kampuni fulani kuna mtu anageuza tu kidogo, alafu wale wajanja wanakuwa wanapigwa, wale wa shamba wanakuwa wanapigwa kwamba hii kampuni bwana ndo ile.
Ndio yenyewe.
Hapa naona tu spelling zilikosewa. Kwani wanakosea watu?
Kwa na Hamisa alipigwa, yani alikuwa jui.
Labda aliambiwa kwamba hii kampuni ndo ile ile, sema tu hapa spelling kidogo zimegeuzwa. Wenda.
Okay.
Ya tufahamu.
Haya.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, yeye kampuni ambayo watu wanifahamu inaitwa ni DIR, lakini hii ya Hamisa Mobetto ni DOR, ni DOIR.
Okay.
Unaona? Lakini ile ni DIOR. Sasa Juma Lokole akaja akasema jamani ila hii picha ya zamani bwana, sasa mnaitumiaje kwa sasa hivi? Of course hii picha Hamisa Mobetto ameposti siku nyingi, sema watu walikuwa hawaja concentrate.
Ni ya siku. Yeah.
Yeah.
Kipindi hicho ilikuwa hawafuatilii vitu vya yaani unajua kuna unakuta ni mtu mmoja hata ambaye alimfuatia Baba Levo akazungushia.
Hawafuatilie makampuni.
Utasema huyo ndo ameenda hata kwa Hamisa asema na huyu, unaona huyu alichokivaa sio ni fake.
Wanaonekana Watanzania.
Kwa Tanzania unakuta watu wanadunda na biti tu.
Inaonekana Watanzania watu wengi wanauziwa vitu fake.
Tunadunda na biti, unaishi tu fresh kishikaji, lakini mwisho wa siku yakija kufumuka ndo anakuwa kama hayo.
Juma Lokole anakuja na kuendelea kuna kusema kwamba nampendaga sana dadangu, hanaga neno na mtu, ila Baba Levo tulimcheka sana huu mjuzi.
Baada ya kuonekana hivyo, kuonekana yeye kavaa kitu ambacho sicho ambacho kinajulikana kwa watu wengi. Haya.
Grace Joseph akaja akasema muosha huoshwa, siku zako zinahesabika kaka.
Ipo siku yako utaumbuka. Timu Hamisa na mabiti na wenyewe. Muosha uosho, manake hapo sisi tunachoamini muosha uosho ilikuwa ni methali ya mauti. Kama wewe unaosha wenzako na ipo siku utakuja uoshwe siku zako zikishafika. Kwa hiyo na wewe Juma Lokole unamchamba mwenzako, ipo siku ndio utachambwa. Juma Lokole ashagazoea yeye watu kimchamba.
Sasa kwamba hatimaye Baba Levo kapata wa kufanana naye.
Biti mdundo
Sasa kwamba kumshusha tu huyu dada kazi, hata kwamba kumshusha huyu dada kazi hata ufanyeje.
miaka yote. Lakini haina maana sana. Labda ingetokea mimi kwa upande wangu, labda kama ikitokea kampuni wahusika wale ambao wanatengeneza DOZOG, alafu na hiyo wakasema kwamba huyu star amevaa kitu ambacho ni fake, tunamchukulia hiki na hiki na hiki, labda kama hapo. Lakini kwa sisi tu wa Tanzania si kumcheka tu Hamisa, ni kawaida. Unakuta kimkoba hicho alikipenda ni kizuri nini, labda kampuni ambayo yenyewe ni OG kama OG zile labda zina bei sana, alafu amefananisha, ameona kimkoba fulani ambacho kinaendana nini, alafu nimekipenda, mtu ananunua tu, ni pesa yake kiwango.
Alafu ile kampuni Hamisa anaweza kusema hii sio kampuni yenu jamani,
Lakini sasa sio waka mind,
nyie ni Dio, hii ni Dayo, wapi na wapi.
mniache na kampuni yangu. Lakini mimi na watu maisha Watanzania wengi maisha yetu hajafikia kwa watu wanavaa brand, ni wachache sana. Yaani kuna wanachukua kitu OG, anaenda kwenye store zao wanachukua.
Kila kitu unakuta vipo wanavyo, lakini baadhi.
Yeah, unakuta nacho kwa mfano wanasemaga nani ni Mange Kimambi Zari ndo ana kimkoba kimoja, si OG.
Mange Kimambi anasemaga Zari ana kimkoba kimoja, Zari naye anasema Mange na kimkoba kimoja.
Mange Kimambi anasema ana kimkoba kimoja. Mange Kimambi kimoja. Kwa maana yake kwa wanafahamiana kwamba OG Ni bei gari.
Kumiliki kila kitu OG.
Kila kitu ambacho ni OG, unakuta mikoba na mfano madada unakuwa unatoka na mikoba zaidi ya moja. Yaani unaona mikoba kuanzia mitano kuendelea kwa sababu wanatoka kwenye event tofauti. Kwa hiyo ukionekana juzi kuja na kimkoba kile kile, shoga yangu unakuwa tuna huo tu ndugu yangu. Kwa hiyo lazima kidogo uwe na vitu tofauti tofauti. Uwe na hata unaweza kuwa na OG mbili afu tu fake hata 15. Kwa hiyo maana yake unakuwa siku moja kwenye event kubwa unatokea Kinyamwezi na kaoji kako kamoja hivi na umeng'asa. Jamani ununua wapi? Umeona? Kwa hiyo mimi watu ni kawaida, sema tu Watanzania wanajifanya ujuaje, unakuta naye kosoa. Hata kuna watu ambao ni fake huo hawezi ku afford, lakini sema tu hivyo, ni fake.
Mtihani.
Wewe unaweza kununua tu fake unakuta hata ni 30,000 ambao ni fake. Je, unaweza kutoa 30,000 kununua mkoba? Ah, mimi siwezi. Hii je kununua hata 5,000 si nini? Wakati 30,000 ni bei kabisa kubwa, unaweza kununua begi ndio kuwekea manguo. Kwa hiyo ndio hivyo. Unaweza kumkosoa mtu afu mwenyewe kumbe hata hawezi kwa hata hicho kidogo ambacho kaonekana ni fake huwezi kukinunua.
Kwa sababu kwamba inakuma, anasema she is making money while you're here hating. Sema kwamba Mungu yuko na yeye. Ndio maana nyie watu mnakosa usingizi. Mnashangaa jinsi ambavyo anafanikiwa kila siku. Nakwambia hamtalala mwaka hadi uishe. Huu ni mwanzo tu.
Okay. Tanasha Hamisa kashaanza kazi. Kwa wivu unakusumbua Juma Lokole, ukimwona mwenzako anapiga hatua, unatafuta namna yote ya kuweza kumkosoa aonekane ni ovyo ovyo.
Ndio maana watu wanaenda mbali zaidi, wanasema nani watu wetu nani Diamond jana anasema anaenda mbali, anasema kwamba huu ndo kwanza party ya 4 haijaanza.
Kwa ana mwendelezo zaidi ya moja, miwili, mitatu. Mondi.
Yaani party kubwa ya 4 bado.
Haijafanyika. Kwa maana yake wanda jamaa katika hesabu zake alikaa akafikiria, akaweka budget hapo itakuwa hii 4 kila kitu pate zikoja ziishe itanigharimu milioni 500 au B moja. Anasema nawekeza hii hela mimi tutafanya party.
Milioni 100 tu.
Kwa hiyo baadaye hapo inategemea na ataenda kuifanyia wapi nyingine, labda anaweza bado anaenda nchi za watu nje, hata Marekani akafanye party.
Milioni 100 zinatosha kabisa. Bado nauli, kuishi, kufanyaje, sababu ya 4.
Kwa yani yote yale yote 4 tu hiyo. Ila anajua kwamba baadaye mimi nitajua nitapata pesa kiasi gani. Hajaenda Marekani kwenda kuweka hata kwenye ma Times huko kwenye ma billboard hatujaona bado. Yaani ana safari ndefu sana. Kwa hiyo unakuta zile za Marekani akashangaa kalipia hata wiki nzima 4 tu pale.
Na tusishangae akienda huko kwenye mamidia tu anazuchweti.
Inawezekana pia. Si unajua Zuchu pia hajapata exposure nje. Hajulikani, hajaenda kwenye tour yoyote, hajaenda nchi yoyote kubwa toka ameanza muziki wake. Hajasafiri yani hata Marekani kimuziki. Kwa hiyo kaenda kumtambulisha nini?
Kwa fika wewe ndo sukari. Wewe ndo huyo. Wewe sukari.
Sawa, sisi kwa nasema ni za hapa hapa nyumbani. Ni mloge kwa nini kasha noge likiloza sikilize hiyo.
Haya bwana.